God has sent to Egypt. Whom God has sent to Egypt.
Ambaye Mungu alimtuma kwenda Misri na akafanya miujiza.
And some miracles. He overthrew Egypt.
Aliweza kuishinda Misri.
He saw great miracles.
Yaani alifanya miujiza mikubwa sana.
They used to have a pillar of a cloud
Walikuwa wakizungukwa na nguzo ya wingu
and a pillar of fire at night.
na nguzo ya moto katika nyakati za usiku, ambayo ilikuwa inawakilisha Roho Mtakatifu.
That was the Holy Spirit. They used to see it face to face.
Walikuwa wanaona, yaani walikuwa wanaona uso kwa uso.
By this time, Moses had even gone on a mountain,
Sasa wakati Musa alikuwa ameenda mlimani, kama unavyoona mlima Meru.
like you see Mount Meru here, and lost in the clouds,
Sasa akapotelea kwenye mawingu
and stayed with God for a long time.
na akakaa na Mungu kwa muda mrefu.
You would say Moses had reached.
Unasema kwamba huyu pengine wakasema huyu Musa pengine amerogwa.
God talks to you face to face.
Mungu anazungumza naye uso kwa uso,
You saw that the miracles, the power of God.
kwamba unaonyesha nguvu, miujiza na nguvu ya Mungu.
Actually, God declared him that he were God to Pharaoh.
Lakini Mungu alimtangaza yeye ni Mungu kwa Farao.
That was too much power
Hiyo ilikuwa ni nguvu kubwa sana kwa mtu kuubeba.
for a man to handle. So much glory.
Yaani ni utukufu mkubwa.
But look here in verse 12.
Lakini angalia mstari wa 12.
Then Moses said to the Lord,
Mungu akamwambia Bwana,
see to me, you say to me, bring up these people,
umeniambia niwachukue hao watu,
but you have not let me know whom you will send.
lakini hujaniambia ni nani utakayemtuma.
Yet you have said, I know you by name,
Unajua mimi unanifahamu kwa jina langu
and I also found grace in your sight.
na nipata neema mbele zako.
Now therefore I pray,
Sasa mimi naomba,
if I found grace in your sight, show me now your way,
kama nimepata neema mbele zako, naomba unifundishe njia zako ili nikujue wewe, ili nipate neema mbele ya mtumishi wako.
that I may know you, that I may find grace in your sight. Listen to his prayer.
Hebu angalia maombi yake.
A man who has seen miracles,
Mtu ambaye ameshuhudia miujiza mikubwa, ametumika na Mungu kwa nguvu kwa kiasi kikubwa,
greatly used by God, he talks to God face to face.
amekutana Mungu uso kwa uso, bado hajaridhika, bado anamuomba Mungu amfundishe njia zake
He's not satisfied. He's still asking God, show me your way, that I may know you.
ili nikujue wewe.
You talk to God face to face, not through dreams
Yaani umeongea na Mungu uso kwa uso, sio kwa njia ya ndoto wala kwa maono.
or visions. You who sees God, you still want to know more.
Wewe unayemwona Mungu bado unataka ujue zaidi.
The man was hungry.
Huyu mtu alikuwa na njaa kubwa.
The man was hungry.
Huyu mtu alikuwa na njaa kubwa sana.
Some people, after getting some money,
Watu wengine wakipata tu fedha wanaridhika.
they get satisfied. After building the church,
Wakishajenga kanisa wanaridhika.
they get satisfied. I love Peter.
Ninampenda Peter.
When Jesus found him
Wakati Yesu alipompata
and used his boat,
na akatumia mtumbwi wake.
he had not caught fish. Luke chapter 5.
Ukisoma ile Luka sura ya 5.
He had not caught fish the whole night.
Yaani yeye hakuweza kuvua usiku kucha,
And Jesus shows up.
na Yesu akajitokeza mbele yake,
The whole boat is full of fish.
na mtumbwi wote ukajaa samaki.
And Jesus tells Peter,
Na akamwambia Peter, sasa unaweza ukanifuata.
now can you follow me? Look, his business was fish.
Sasa biashara yake ilikuwa ni samaki na alikuwa amepata wengi,
And he had caught it. But he said, let me go with this man, the king of the fish.
lakini akasema acha nitembee na huyu mfalme wa wavuvi, acha niache hizi samaki hapa.
Let me leave this fish here. Many people have settled with the fish.
Watu wengi wamekaa na samaki hata kwenye huduma.
Even in a ministry, after God giving you a breakthrough and money comes in and projects,
Baada ya Mungu kukupa mpenyo fulani, akakupa miradi mingi,
you build a school, the projects are
umejenga shule, umejenga vitu vingi.
now the projects, you begin to take all your time.
Sasa hiyo miradi ndio inaanza kuchukua nafasi yako au inaanza kuchukua muda wako.
The projects are good.
Miradi ni mizuri,
The fish is good.
Samaki ni wazuri, lakini unapaswa kuwa kama Yesu.
but we need to be like Jesus and go with the king of the fish.
Nenda na mfalme wa wavuvi.
He said, this one, if he has done this, I need more of him.
Kama amefanya hiki, nahitaji zaidi ya cha kwake, nahitaji na njaa zaidi naye.
He became more hungry. God is going to give you money, Pastor.
Mungu atakupatia pesa, mchungaji na askofu.
Breakthrough is coming your way.
Penyo unakuja njiani,
Big projects are coming.
miradi mikubwa inakuja.
Others will have radio and television.
Wengine watakuwa na redio, watakuwa na televisheni.
Yes, in the name of Jesus.
Ndio, katika jina la Yesu.
Some of you here, you have television.
Wengine mko hapa, mtakuwa na televisheni, mtakuwa na redio, mtaongea katika taifa hili.
You speak to the nation. Never get satisfied.
Sasa usirizike,
Even if those things come.
hata kama hiyo vitu vikikujia kwako.
Land is coming.
Ardhi zinakuja, utakuwa na shule na vitu vingi, utatembea,
You'll have schools and everything. You'll travel. You'll have this invitation and the other one.
utatembea kila mahali.
Never say enough.
Usiseme sasa imetosha.
Put a demand on the anointing.
Endelea kutaka upako zaidi,
All the time and all the time.
kila wakati na kila muda.
Even if they make you a bishop and you get the last title, never say enough.
Hata kama wakikupatia uaskofu na ukapata cheo cha juu zaidi, usije ukasema imetosha.
Always be hungry for God.
Endelea kuwa na njaa na Mungu, endelea kuwa na njaa na Mungu, endelea kuwa na njaa na Mungu zaidi zaidi zaidi.
Be hungry for God. Be hungry for God. For more and more and more. God will never leave your life.
Mungu hatakuacha, upako hautakuishia, hautakoma kutiririka kwako.
The anointing will never stop flowing. It will never stop flowing. Moses, with all he had done,
Musa akiwa pamoja na yale yote aliyokuwa ameyafanya,
with all the titles,
pamoja na vyeo vyote alivyokuwa navyo, lakini bado alikuwa anataka kumjua zaidi Mungu.
he was still saying, I want to know you. I want more of you.
Akasema nataka zaidi, nataka zaidi.
You know, God could sit here and Moses sits here.
Unajua Mungu alikuwa anakaa hapa, Moses anakaa hapa.
I said, more of you.
Nataka nijue zaidi.
Wow.
Wow.
That's why God called him the most humble person.
Ndio maana Mungu akamwita ni mmoja wa watu wanyenyekevu sana.
Because God had told him that I'm going to send an angel.
Kwa sababu Mungu alimwambia naenda kukutumia malaika.
He refused.
Alikataa.
Many people will settle for an angel.
Watu wengine watarizika na malaika.
If an angel shows up,
Yaani malaika akijitokeza mbele yangu,
you say, oh God, thank you.
Mungu asante sana.
Let's go with the angel.
Acha tutembee na huyu malaika.
Many have settled the angels God has sent to you.
Watu wengi wamekaa na malaika waliotumwa kwenu.
Let's thank God for the angels.
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya hao malaika, lakini tunamtaka Mungu.
But we want God. Because when God comes, he comes with all the angels.
Kwa sababu Mungu akija anakuja na malaika wote.
But if you settle with one angel, you will miss other angels.
Lakini ukikaa na malaika mmoja utawakosa malaika wengine na utamisi pia Mungu.
And you miss God. God will send you a helper in the ministry.
Mungu anakutumia msaidizi kwenye huduma.
Others God has sent you Bazungu
Wengine Mungu atakutumia wazungu kutoka Amerika, kutoka Ulaya.
from Europe, from America, and you settle.
Unasema hapa sasa nimeridhika.
Because you just send a budget
Kwa sababu wewe unawatumia bajeti yako
and they pay for the whole budget for you.
na wanalipa bajeti yote nzima ya mwaka mzima.
So you don't need God.
Hauhitaji tena Mungu.
You settled for one angel.
Umeridhika na malaika mmoja.
But if we say, God, more of you, the angels will still come, because where God is, there are angels.
Lakini na Mungu anataka zaidi. Malaika wataendelea kuwepo kwa sababu Mungu alipo malaika wanakuja.
We built a hospital in Masaka there.
Tumejenga hospitali pale Masaka.
And there was somebody helping me.
Kulikuwa na mtu alikuwa ananisaidia.
And then they stopped.
Baadaye tena wakaacha.
Because I'm not so active on social media.
Kwa sababu mimi sio mzuri sana kwenye mitandao ya kijamii.
I rarely post anything.
Na sikuwahi kurusha chochote.
I may post what God is doing in Arusha like 2 weeks or 3, or even I may not even post.
Yaani inaweza nisirushe chochote ambacho kimetokea hapa Arusha.
I don't want to be satisfied.
Mimi siriziki.
So these people were complaining.
Sasa watu wakawa wanalalamika.
And they stopped. And so one of them came.
Wakaacha, mmoja akaja.
Now tell us, are you for the church or for the hospital?
Tuambie sasa. Je, uko kwa ajili ya kanisa au kwa ajili ya hii hospitali?
We want you to choose one thing.
Tunataka kuchagua kitu kimoja.
I didn't look at this Muzungu.
Nikasema mwangalie mzungu.
Are you the one who called me? I changed my heart.
Yeye ndo ameniita kwenye maisha yangu.
Do you think I can leave Ministry to sit in a hospital?
Hivi mimi unafikiri mimi naweza nikaiacha huduma yangu nikakaa kwenye hospitali?
Me?
Mimi
I give Panadol.
na nianza kugawa Panadol.
Headache, Panadol.
Unauma kichwa, ya Panadol.
It's Panadol. It's good, but I have a call upon my life.
Ni nzuri, lakini nina wito ndani ya maisha yangu.
Other people have been called to do that.
Wengine wameitwa kufanya hivyo.
So can you imagine?
Hivi unaweza ukafikiria
Angels can step on you if you don't know God.
hivi malaika anaweza kaja kwa kama hujui Mungu?
Somebody has the audacity to tell you to leave ministry.
Yaani kuna mtu mpaka, yaani kuna mtu anaweza akaja kuambia uache huduma.
I said, no.
Mimi nikasema hapana.
I don't need your money.
Sihitaji fedha yako.
I'm sticking with ministry.
Ninakomaa na huduma.
I'm not even praying about it.
Wala siombi kwa ajili ya hicho.
I'm ministry.
Mimi ni huduma tu.
If you don't want, you can go on.
Kama hutaki wewe nenda.
He went back.
Akarudi.
One angel wants me to bow down.
Malaika mmoja alikuwa anataka mimi ni sujudu.
I refused.
Nilikataa.
God comes. When God comes, he comes with all angels.
Mungu anapokuja anakuja na malaika wote.
But if you settle with one angel and worship that angel, you will miss God and other angels.
Lakini ukikaa na malaika mmoja ukaanza kumwabudu huyo malaika, utamkosa Mungu na malaika wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So Moses said, God, we thank you for your angels, but we want you.
Musa akasema, Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya malaika, lakini tunakutaka wewe.
So God accepts to go with them.
Mungu akakubali kutembea nao.
Now look here, after God speaking all that,
Sasa hebu angalia, baada ya Mungu kuzungumza hayo yote, ukisoma ule mstari wa 9, mstari ule wa 9,
verse 18, it's the last thing we are reading. He says, please. Verse 18 of Exodus 33.
mstari 18, 18.
Yeah, 18, Exodus chapter 33.
Okay.
Yeah, he says, please now, show me your glory.
Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
You mean, Moses, up to this time you've not seen the glory of God?
Unataka kuniambia mpaka inafika kipindi hiki Musa bado hajaona utukufu wa Mungu?
After seeing the pillar of fire,
Ameona nani ya nguzo ya moto,
after seeing the cloud, after seeing the fire on the mountain, after speaking God face to face,
ameona wingu, ameona moto juu ya mlima, ameongea na Mungu uso kwa uso,
after seeing the miracles in Egypt, you are still asking for glory?
ameona miujiza kule Misri, bado tena unataka utukufu.
The man was hungry.
Huyu mtu alikuwa na njaa kubwa.
Pastor Zachariah, the man was hungry.
Mchungaji Zakaria, huyu mtu alikuwa na njaa sana.
Many people settle with one glory.
Watu wengine wanaridhika na utukufu mmoja.
After seeing small breakthrough,
Baada ya kuona tu mpenyo mmoja wanaridhika.
after building the church,
Wakijenga tu kanisa wakaridhika.
after getting what they want.
Baada ya kupata hiki na hiki wakaridhika.
In Uganda, when we were growing up, if a preacher goes to America,
Kule Uganda, yaani mhubiri akienda Amerika, najiona amefika,
yeah. Oh, they've reached.
kwamba amefika.
Whether they've come back fallen or what, but they go to America.
Hata kama amekuja
Going to America is good.
kwenda Amerika ni vizuri, na wewe utaenda,
And you will go. But that's not enough.
lakini hiyo peke yake haitoshi,
Even Americans want God.
kwa sababu hata Waamerika wanamtaka Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I told you yesterday that somebody, when I was going to begin ministry, I want to talk to somebody.
Nilikwambia jana kwamba kuna mtu mmoja wakati naanza huduma
And he said, Sam, I advise you,
alinishauri kwamba Sam, nakushauri usianze huduma,
don't begin ministry. First go to America.
kwanza nenda Amerika.
I'm going to help you to go to America.
Mimi naenda kukusaidia, nenda kwanza Amerika.
You will not manage.
Yaani hautaweza, unahitaji fedha, unahitaji Amerika.
You need money. You need America. Do you see the advice I was given?
Unaona ushauri ambao nilikuwa napewa,
But good, I refused it.
lakini mimi vizuri nilikataa.
Because even maybe up to now I'll be waiting to go to America.
Mpaka sasa hivi ningekuwa na wengine nangojea kwenda Amerika.
So whenever people went to America, they settled.
Unaona watu wengine wakitaka kwenda tu Amerika wanaridhika.
They settled.
Wanaridhika.
They settled. They got satisfied.
Yaani tayari wamesharidhika.
But we have to train our spirits.
Lakini lazima tujifunze ndani ya nafsi zetu.
We thank God for the nations.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mataifa.
We thank God for the money.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya fedha.
We thank God for the glory.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya utukufu.
Even if President Suluhu
Hata kama Rais Samia
comes and becomes your friend, thank God, but don't be satisfied.
akaja akawa rafiki yako, mshukuru Mungu kwa hilo, lakini usiridhike.
Pursue God.
Endelea kumtafuta zaidi Mungu, kwa sababu Rais Samia akiwa rafiki yako kwa sababu ya Mungu wako.
Because President Suluhu will become your friend because of your God. So you don't abandon your God
Sasa usimruhusu kumwacha Mungu wako kwa sababu unaweza ukaingia Ikulu.
because now you can go to State House. Because as long as you have God,
Kwa sababu tu as long, kama kana kwamba una Mungu,
as long as you have God,
yaani tu kama unaendelea kuwa na Mungu,
even all other presidents will be following you.
hata kama marais wengine watakuwa wanaenda na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
It is not that you spoke well.
Sio kwamba unaongea vizuri, sio kwamba umevaa suti nzuri, ila ni kwa sababu ya Mungu watu wanakuja kwako.
It's not that you had a good suit. It was because of God that people come to you. Great men and women will come to you.
Watu wakubwa wa kike na wa kiume watakuja mbele yako.
The presidents, the district commissioners, provincial commissioners, they will come to you because of your God.
Wa marais wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya watakuja kwako kwa sababu ya Mungu wako.
So don't abandon your God and be satisfied that now I have arrived.
Sasa usimtelekeze Mungu wako na ukaridhika, kwa sababu sasa hivi nimefika.
Man, they will drop you
Watakutelekeza
and look for another one with God.
na watamtafuta mwingine aliye na Mungu zaidi.
Your value is God.
Thamani yako ni Mungu.
You are not the most educated.
Yaani wewe sio msomi zaidi.
People are going to come to you because of God.
Watu watakuja kwako kwa sababu ya Mungu.
People come to your church not because of the tiles.
Watu wanakuja kanisani kwako sio kwa sababu ya tiles.
They come looking for God.
Wanakuja wanamtafuta Mungu.
They don't come because of the speakers.
Hawaji kwa sababu ya spika.
They come because of your God.
Wanakuja kwa sababu ya Mungu.
They don't come because you have a good cloth.
Hawaendi kwa sababu una nguo nzuri.
They come because of your God.
Wanakuja kwa sababu ya Mungu wako.
We don't have the best churches.
Hatuna kanisa zuri.
The Catholic have good churches.
Wakatoliki wana makanisa mazuri sana.
They have big land.
Wana ardhi kubwa.
When we pass there, we pass a Catholic church.
Tulipopita pale tulipita kanisa la Kiroma.
They've built something good.
Wamejenga kitu kikubwa.
It is big and magnificent.
Ni kikubwa na ni kizuri na cha muhimu.
They have schools and hospitals.
Wana mashule, wana hospitali, wana vitu vingi.
They have a lot of things. You cannot match them in the flesh.
Hauwezi ukashinda nao kwenye mambo ya mwilini.
You cannot match them in development.
Hauwezi ukashinda nao kwenye mafanikio.
You cannot match them in money.
Hauwezi ukashinda nao kwenye fedha.
They have more money than you do.
Wana fedha nyingi kuliko ulizonazo wewe.
Their priests have gone to university.
Yaani
Their priests,
yes, mapadri wamesoma zaidi yako wewe.
they are educated from university.
Wamesoma kutoka vyuo vikuu.
Some of us have not even gone there.
Hata wengine sisi hatujaanza kwenda huko.
Some of us, we can't dress like them.
Hata sisi hatuwezi kuvaa kama wao.
They are well traveled.
Wametembea zaidi.
They have everything.
Wana kila kitu.
People will be going to them.
Watu watakuwa wanaenda kwao.
But people come to us in a place like this.
Lakini watu wanakuja kwetu kwenye eneo kama hili, sio kwa sababu sisi ni wazuri, kwa sababu ya Mungu.
Not because you are good, because of God. Let's never lose that God.
Sasa usije ukampoteza huyo Mungu.
Let other things go, but never God.
Acha vitu vingine viondoke, lakini usimwache Mungu.
Let money go.
Acha fedha iondoke, acha marafiki waondoke,
Let friends go. Never God.
Mfalme, alikuwa mfalme.
And now he sinned against God.
Sasa alikuwa amekaa mbele ya Bwana.
When he sinned against God,
Alipotenda dhambi mbele za Bwana, alikuwa ni rafiki wa Mungu.
he was a friend of God. God used to come to him
Na Mungu alikuwa anakuja mbele yake.
whenever he sinned.
Sasa baada ya kutenda dhambi, sasa Mungu akaanza, sasa ni kuadhibu vipi wewe?
God used to come to him and say, how should I punish you? One day he counted the people
Mungu siku moja akahesabu watu wote kinyume na mapenzi ya Mungu.
against the will of God. And God came to punish him and say, how should I punish you?
Na Mungu akaja kumwadhibu. Akamwambia, je, nikuadhibu vipi?
Should I do this? Should I do this?
Nifanye hiki? Nifanye hiki au hiki?
All this. Choose.
Chagua.
And I think even this time when he sinned,
Lakini hata Samuel naye alitenda dhambi.
God came to him and he said, how should I punish you?
Akaenda mbele zake Mungu. Akamwambia, je, nikuadhibu kwa namna ipi?
Should I take away your kingdom?
Je, nichukue ufalme wako?
Should I make you a farmer?
Je, nikufanye uwe mkulima?
Should I make you a cattle keeper?
Au nikufanye uwe mtu mchunga kondoo?
Should I send you back in the bush to look after sheep?
Au nikurudishe tena kule bushi uanze kuchunga kondoo?
How should I kill you?
Au nikuue?
What should I do? Should I take away your woman?
Nikufanye nini sasa? Au nichukue mke wako?
And he said, God,
Akamwambia Mungu,
take me back to the farm.
nirudishe kule kwenye shamba, nirudishe kwenye kondoo wangu, lakini nitachunga kondoo.
Take me back to the sheep. I'll look after the sheep. Even if you want to take the kingdom, take away the kingdom.
Hata kama ukichukua ufalme, uchukue ufalme wako, lakini mambo mawili usivichukue kwangu.
But two things, don't take away from me. He said, please take the anointing.
Tafadhali usichukue upako, usichukue uwepo wako, usichukue Roho Mtakatifu.
Don't take your presence. Don't take the Holy Spirit. Psalms 51.
Psalm 51.
He said, O Lord my Father, cast me not away from your presence, and take not your Holy Spirit from me.
Akamwambia, wewe Baba, usinitupilie mbali kutoka kwenye uwepo wako, na usichukue roho wako kutoka kwangu.
This is what he meant.
Hiki ndicho kilichokifanya.
You can take the kingdom away from me.
Unaweza ukachukua ufalme kwangu, unaweza ukachukua vyeo,
You can take the titles away from me. You can take all the money.
unaweza ukachukua fedha zote, lakini jambo moja, usichukue kwangu uwepo wako na roho wako, uwepo wako na Roho Mtakatifu.
One thing, don't take it away from me. Your presence and the Holy Spirit. Your presence and the Holy Spirit. That is the anointing.
Huo ndio upako.
Don't take it away from me.
Usichukue kwangu, chukua vitu vyote kwangu, lakini usimchukulie uwepo wako.
Take other things, but not your presence. This was a king of the greatest empire.
Huyu alikuwa ni mfalme kwenye ufalme mkubwa, alikuwa ni mfalme, lakini alikuwa ameshindwa, alikuwa amekaribia kupoteza, alikuwa haogopi kuacha cheo chake.
He was a king, but he wasn't afraid to lose the titles. He wasn't afraid. If God comes these days now, we are ready to lose him and remain with the title.
Mungu akija siku za leo, je, tuko tayari kumpoteza tukabakia na vyeo?
He rather goes and I remain with the ministry.
Ni bora aondoke, nibaki na huduma yangu, nibaki na huduma yangu ndogo, nikabaki na kanisa langu, oho, yaani huduma isiyokuwa na Mungu.
A godless ministry, godless church, a godless service, a
Let us go.
godless service, a godless car, a godless travel.
Yaani huduma ibada isiyokuwa na Mungu, gari isiyo na Mungu, yaani kusafiri kusikokuwa na Mungu.
People rather travel without God, but they travel anyway because they want to post on Facebook that they traveled.
Bora watu wasafiri lakini wasio na Mungu, wanasafiri kila mahali, lakini kwa sababu walienda kule Facebook wa kwamba wamesafiri, mimi siriziki.
Only the reason is satisfied. Oh, I'm at Arusha Airport.
Angalia sasa hivi niko Arusha Airport, sasa hivi niko wapi wapi airport.
Now I'm at Entebbe Airport. They think that is enough.
Wao wanaona hicho ndio kinatosha.
Brothers and sisters, that is not enough.
Kaka zangu na dada zangu, hiyo haitoshi, hiyo isikufanye urizike.
That should not satisfy you. You will travel, but travel with God.
Utasafiri, lakini tembea na Yesu.
You will drive, but drive with God.
Utaendesha, lakini endesha na Mungu.
Pastor a church, pastor it with God.
Ongoza kanisa, lakini nichunge ukiwa na Mungu.
Sing your song, a song full of God.
Imba nyimbo zako, nyimbo zilizomjaa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Don't settle for less.
Usirizike na vitu vidogo, usirizike.
Don't be satisfied. Let it be God.
Acha Mungu, acha bakie Mungu.
Let it be God. I gave you a testimony yesterday.
Nilikwambia shida jana pale nilipopata safari kwenda Amerika, ilikuwa ni safari nzuri, kila kitu kilikuwa kimeandaliwa, lakini nilitakiwa ni saini, nilipaswa
When I got a journey, travel to America, very powerful journey. Everything was ready. But I had to sign papers. I had to sign papers.
ni saini form fulani, nimkatae Roho Mtakatifu, nikatae nguvu ya Mungu.
Denying the Holy Spirit. Denying the power of God. I said, Hapana, I will travel with God.
Nikasema hii haiwezekani, nitasafiri na Mungu.
Never.
Hapana kabisa.
Amen.
Amen.
Father, in the name of Jesus, Just raise up your hands.
Baba, katika jina la Yesu, Nyosha mkono wako mahali ulipo.
Father, we bless your holy name.
Baba, tunalibariki jina lako takatifu.
We love you, Jesus.
Tunakupenda Yesu.
We love you, Holy Spirit.
Tunakupenda Roho Mtakatifu.
No one is like you.
Hakuna aliye kama wewe.
Father, we pray now.
Baba, tunaomba, tuna njaa na wewe.
We are hungry for you. Fill us like never before.
Tujaze ya kama haijawahi kutokea.
Stir us.
Tujaze zaidi.
Don't allow us to settle.
Usituruhusu sisi turizike.
Disturb us.
Yaani tusiruhusu sisi kurizika.
Disturb us.
Tukubali kusumbuliwa.
Shake us.
Tutikise.
Revive us.
Tuamshe.
Take away our peace so that we can seek you.
Ondoa kila kitu ili tuweze kukutafuta wewe.
Reduce our sleep that we may pray in the name of Jesus.
Punguza usingizi wetu ili tuweze kuomba katika jina la Yesu.
Lay a burden on our hearts that will push us to seek you
Weka mzigo ndani ya mioyo yetu ambao utatufanya sisi tuombe zaidi katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Because your word has said that you feel the hungry.
Kwa sababu neno lako limesema kwamba unawajaza wenye njaa.
Fill us, for we are hungry for you.
Tujaze kwa sababu tuna njaa na wewe.
Father, bless all these ministers.
Baba, wabariki watumishi wa Mungu hawa, bariki huduma zao, wapanue, watumie, wabariki.
Bless their ministries. Enlarge them. Use them. Bless them. Some of them, Lord, are believing you for many things.
Baadhi yao wanakuamini kwa mambo makubwa, wengine wanaamini kwa habari ya kiwanja, wapatie kiwanja cha huduma zao.
Others are believing for land. Give them land for ministry. Others are believing for travel.
Wengine wanaamini kusafiri, fungua milango Bwana.
Open doors. Others are believing for anointing.
Wengine wanaamini katika upako, wapatie upako.
Give them anointing. Others are believing for breakthrough.
Wengine wanaamini katika mpenyo, wanunue vyombo na vitu vingine.
To buy machines and other things. Do it, oh Father.
Bwana achilia.
Just go on and ask God for anything.
Sasa hebu naomba uende ukamwombe Mungu chochote.
Ask God for anything for your ministry.
Mwambie, omba chochote kwenye huduma yako kwa Mungu, kwa sababu tunajua uko wazi.
The window is open. Ask God for anything for your ministry.
Mwambie Mungu chochote unachohitaji kwenye huduma yako.
Ask God for anything. Others, you want a radio station.
Wengine mnaomba mnahitaji kumiliki redio, mnataka kumiliki radio station.
God is giving you a radio station. Others, you're going to begin a television station.
Wengine mtaenda kuanza kumiliki TV.
I speak it under the Holy Spirit.
Naongea na kile ambacho Roho Mtakatifu anazungumza.
It will happen. It will happen. It will happen.
Kitatokea, kitatokea, kitafanikiwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Talk to God about your ministry needs.
Ongea na Mungu juu ya huduma yako.
Talk to God about your ministry needs.
Mwambie Bwana juu ya huduma yako.
May God come in your ministry.
Mungu aje kwenye huduma yako.
And may angels come to minister for you to your needs.
Na malaika waje kuja kukuhudumia kwenye miguu yako.
Minister to the needs of your family.
Wahudumie kwenye mahitaji ya familia yako.
The needs of your ministry.
Mahitaji ya huduma yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I bless your ministry.
Unaibariki huduma yako.
I bless your ministry.
Unaibariki huduma yako.
The anointing of the Holy Spirit.
Upako wa Roho Mtakatifu.
May the anointing go with you.
Acha upako utembee pamoja nao.
May the anointing go with you.
Acha upako utembee pamoja nao.
This Sunday, beginning this Sunday, you are going to see the anointing.
Jumapili, kuanzia Jumapili hii unaenda kuona upako.
Those who are worshipers, they are going to worship, and demons will leave the people.
Wale ambao ni wanaabudu, mnaenda kuabudu na mapepo yatawaachia watu.
In the name of Jesus, you are going to worship, and sicknesses will leave the people.
Katika jina la Yesu. Unaenda kuabudu na magonjwa yatawaachia watu.
In the name of Jesus, you will play the keyboard, and power will come upon the people.
Katika jina la Yesu. Utaombea watu na nguvu ya Mungu itakuja juu yao na watafunguliwa.
And deliverance will come. Demons will flee.
Wote watahisi upako unakuja juu yao na watasikia neno.
The anointing comes upon you. I hear the word that from to this Sunday, begin laying hands on people, they are going to be healed.
Kuanzia Jumapili hii, anza kuwekea mikono kwa wagonjwa, wataenda kupokea uzima.
Healing is coming in your ministry.
Yaani utume upako unakuja kwenye huduma yako.
Bishop, healing is coming in your ministry.
Kuna upako unakuja tu kwenye huduma yako.
People are going to be healed.
Watu wanaenda kuponywa.
People are going to come from offices, from businesses, from government, from everywhere, coming for healing, coming for the anointing.
Watu wanaenda kuja kutoka kwenye maofisi, kutoka kwenye wafanyabiashara, kutoka serikalini, kila mahali watakuja kupata uponyaji, wakitafuta upako.
Receive the anointing to heal the sick, to heal the sick, to help the people, to cast out demons.
Pokea upako, kuwaponya wagonjwa, kuwaponya wagonjwa, kuwasaidia watu, kuondoa magonjwa.
Receive the anointing.
Pokea upako.
The people in your church are going to be filled with the Holy Spirit.
Watu ndani ya kanisa lako wanaenda kujaza na Roho Mtakatifu, wanaenda kujaza na Roho Mtakatifu, wanaenda kujaza na Roho Mtakatifu.
They are going to be filled with the Holy Spirit. They are going to be filled with the Holy Spirit. We release it in Jesus' name.
Tunaachilia katika jina la Yesu.
Receive it in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
Your ministry is going to another level.
Huduma yako inaenda kiwango kingine.
Your minister, God is anointing you.
Utahudumia na upako wa Mungu juu yako.
You may be an usher. The anointing is coming upon your life.
Upako unakuja juu ya maisha yako.
You will usher like never before.
Utajibu kama hujawahi kutokea.
As you usher people in church, they will receive miracles.
Utakuwa unawaongoza watu, watapokea miujiza.
As you clean the church, power will come upon them.
Unapokuwa unasafisha kanisani, nguvu ya Mungu itakuja juu yako Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I pray for breakthrough.
Ninaomba kwa ajili ya mpenyo.
Father, provide for your people.
Bwana, achilia kwa ajili ya watoto wako.
Provide for the ministers.
Achilia juu ya watumishi wa Mungu.
Give them houses.
Wapatie nyumba.
I pray for houses.
Ninaomba kwa ajili ya nyumba.
I pray that God gives you houses.
Naomba kwa ajili ya wapatie nyumba.
May God give you land.
Wapatie ardhi.
May God give you money.
Wapatie fedha.
May God give you investment.
Mungu akupatie uwekezaji.
May God give you investment.
Mungu akupe uwekezaji.
May God give you projects.
Mungu akupe miradi.
May God bring good things to you.
Mungu alete vitu vizuri kwako.
May God take care of your children.
Mungu ashughulikie watoto wako.
May the power of God come upon your life.
Kwa nguvu ya Mungu haiwezi kushinda.
May your family be established.
Familia yako ianzishwe.
Let the anointing come upon you.
Upako uje juu yako.
Go back in power.
Rudi ukiwa na nguvu.
Go back in glory.
Rudi ukiwa na utukufu.
May the glory never leave you.
Na utukufu usikuache.
May the glory never leave you.
Utukufu wa Mungu usikuache.
Receive the glory of God.
Pokea utukufu wa Mungu.
Receive the glory of God.
Pokea utukufu wa Mungu.
Receive the glory of God.
Pokea utukufu wa Mungu.
Receive the glory of God.
Pokea utukufu wa Mungu.
Your ministry is going to another level.
Huduma yako unaenda kiwango kingine.
You will buy land.
Utanunua kiwanja.
I prophesy in the name of Jesus.
Ninatabiri kwa jina la Yesu.
You are getting land by the power of the Holy Ghost.
Unapata kiwanja kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Angels are coming.
Malaika wanakuja.
People are coming to you.
Mungu, watu wanakuja kwa ajili yako.
They are coming with money.
Wanakuja na fedha.
They are coming with help.
Wanakuja na wanaenda kukusaidia.
They are going to help you because God has called you.
Kwa sababu Mungu amekuita.
May you hear the voice of God again.
Sikia sauti ya Mungu sasa.
May God never leave you.
Mungu asikuache.
May you never be satisfied.
Usije ukaridhika na uwepo tu wa Mungu.
May the presence of God stay in your church all day, all night.
Endelea kuwa kanisani kwako siku zote, mchana na usiku, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The young people will come to church.
Vijana watakuja kanisani, watu wake wataacha mtaani.
People are going to leave the streets. We prophesy revival.
Ninatabiri kwa jina la Yesu.
We pray revival in Arusha.
Ninaomba uamsho, uamsho, uamsho Arusha na Tanzania, uamsho Dar es Salaam, uamsho, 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 uamsho.
Revival in Tanzania. Revival in the land. Revival, revival. Revival, revival. Open the floodgates of heaven.
Wewe kila aina, mimina roho juu ya Arusha, mimina roho juu ya Tanzania, achilia roho juu.
Pour the Spirit upon Arusha. Pour the Spirit upon Tanzania. Pour the Spirit, Holy Ghost. Jesus, pour your Spirit.
Yesu, achilia roho wako.
Jesus, pour your Spirit upon the church, upon the people.
Yesu, mimina roho wako juu ya makanisa, juu ya watumishi wa Mungu.
Pour your Spirit.
Mimina roho yako, mimina roho yako, mimina roho yako.
Pour your Spirit. Pour your Spirit upon Africa, upon East Africa, upon Tanzania, upon Arusha.
Oh, naweka Afrika, juu ya Afrika juu ya Tanzania, juu ya Arusha.
Pour your Spirit.
Mimina roho yako, mimina roho yako, mimina, mimina, mimina oh, roho yako.
Pour your Spirit. Pour, pour, pour your Spirit. He said he will pour your Spirit in the last days.
Wewe mimina roho yako. Wewe katika mwisho utamimina roho yako, mimina roho yako, mimina roho yako, mimina roho yako.
Pour your Spirit upon the young people. Pour your Spirit upon the youth. Pour your Spirit upon the pastor. Pour your Spirit upon marriages.
Wewe juu ya watumishi wako, achilia juu ya taifa hili, achilia juu ya watu wako, achilia juu ya vijana, achilia kwa roho wako, achilia roho wako, achilia roho wako, achilia roho wako.
Pour your Spirit upon the country. Pour your Spirit upon the president. Pour your Spirit upon the leaders. Pour your Spirit, oh God. Pour your Spirit. Pour your Spirit. Pour your Spirit upon the church, upon the young people, upon the women, upon the men, upon the children.
Wewe ndani ya kanisa, juu ya vijana wadogo, juu ya wanawake, juu ya wanaume, juu ya watoto, mimina roho wako, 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 mimina roho wako.
Pour your Spirit. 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 Pour your Spirit upon this land, upon the people, upon the people, in the name of Jesus.
Oh, juu ya watoto wako, juu ya watu hawa, katika jina la Yesu.
Ribo sabra katara baboya rabasa. Mandere bosa rabaka. Mandere bosa braza tarabaka. Jesus, we give you praise. Mandere bosa. Hallelujah. Hallelujah.
Servant many years ago.
Umemwonyesha mtumishi wako miaka mingi iliyopita, miaka mingi iliyopita, lakini kwa sababu ya neno lako, neno lako ni la kweli, umelifanya litimie, umelifanya litimie.
Many years ago. But because your word is true, you have made it happen. You have made it happen. We are more favored. We are more favored. We are more favored.
Tumependelewa sana, tumependelewa sana, tumepata kibali sana.
We are more favored. We are more favored. Arusha, we are more favored.
Arusha tumependelewa mno.
It is our
Sasa
There is something the Holy Spirit has told me,
kuna kitu Roho Mtakatifu amezungumza na mimi,
and
na
Pastor Sam is going to pray for us.
Mchungaji Sam anaenda kutuombea sote.
God has told me
Mungu ameniambia
that we need the informations or revelations we have got.
tunahitaji taarifa au ufunuo kutoka kwa Mungu.
The message which Pastor has spoken here,
Jumbe ambazo mtumishi wa Mungu amezungumza hapa.
the Lord told me we are the one to make them to last in our midst.
Mungu ameniambia sasa sisi tunatakiwa kuzifanya zidumu kwenye huduma zetu.
We want to be part of that message.
Tunapaswa kuwa sehemu ya jumbe hizo.
And the only way,
Na njia pekee
we are going to do many things, everybody according to the instruction of the Holy Spirit.
tunaenda kufanya mambo mengi, kila mmoja kwa jinsi Roho Mungu atakapomuongoza.
But right now, the Holy Spirit is telling me to plant a seed, to plant a seed of 1 million to Pastor Sam.
Lakini sasa hivi Roho Mtakatifu ananiambia kupanda mbegu ya milioni 1 kwa Mchungaji Sam.
Raise up your hand.
Nyosha mkono wako.
Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu kimoja.
We are going to do it by faith.
Tunaenda kufanya hii tendo hili kwa imani.
Many things have been spoken,
Mambo mengi yamezungumzwa mahali hapa,
but we want them to remain with us.
lakini tunataka yabakie na sisi.
And the pastor is going to lay his hand on us.
Na mtumishi wa Mungu anaenda kuweka mikono juu yetu.
We want to plant a seed of 1 million
Tunapaswa kupanda mbegu ya shilingi milioni 1 sasa hivi.
right now. Others you will give 10,000,
Wengine tutatoa shilingi 10,000,
10,000.
yani 100,000.
Others beyond that.
Wengine zaidi ya hapo.
There is a great move of God.
Kuna mtembeo mkubwa wa Mungu.
Actually, I need people.
Kwa kweli mimi nahitaji watu,
I am the one who is going to collect that amount of money.
na mimi ndio nitakayekusanya hiyo fedha.
We need 1 million.
Tunahitaji milioni 1.
Hallelujah. For me, I'm giving 100,000.
Mimi natoa 100,000.
Can you give me something?
Naomba mnipatie chombo.
Bring that stool.
Naomba nitie hiyo stuli hapo.
Go back in your pockets.
Nenda kwenye pocket yako.
If you don't have here, you come and tell me how much you will give.
Kama huna basi ndio niambie utatoa shilingi ngapi.
This is 8, 8, 8. Can you count it?
Hii ni kama 80,000.
80. And I think the rest,
Ingine nitaimalizia.
you just go.
Wewe nenda toa mashida.
I will add on that 20.
Nitaiongezea hiyo 20,000 iliyopelea hapo.
I need Pastor Sam to pray for me. What about you, Pastor?
Nataka Mchungaji Sam aniombee na mimi.
Mimi natoa 100,000. Nitapiga simu muda si mrefu nitaileta.
Amen. God bless you.
Mungu akubariki.
And you stand here. Stand here. Don't go. Stand here.
Usiondoke, kaa hapa.
Pastor is going to pray for us. Pastor is giving 100,000.
Mungu anaenda kuomba kwa ajili yetu. Mtumishi wa Mungu anaenda kutoa 100,000
And very soon he's going to bring it.
na muda sio mrefu anaenda kuileta.
Okay. God bless you. This lady has given 10,000. You just stand there.
Huyu binti ametoa shilingi 10,000
Amanda Rabo Sabra Katarabo. I need somebody to calculate.
na anatanguliza shilingi 10,000.
Pastor has already given 10,000 and there is 9,000.
Amebakiwa na shilingi 60,000.
I need somebody who can write, can give me.
Nataka niombe mtu ambaye atakuwa ananiandikia majina.
Because I need that amount. It is an assignment the Holy Spirit has given me.
Mungu amenipa hili jukumu sasa hivi.
Pastor Enoch, help me. Help me. I just want that amount, 1 million.
Naomba unisaidie kuandika.
The man of God, God bless you so much.
Andika.
Thank you.
Yeah.
God bless you. 10,000, 10,000.
Mtumishi wa Mungu 10,000.
Don't go. When you give, you just stand there.
Ukitoa ujipange sasa hapa, ukitoa unajibu, usiondoke, ubakie.
Yes. Utakuwa unatoa plate kwamba imefika ngapi and we see. I need 1 million.
Ninahitaji mimi milioni 1.
You just come with the amount you have.
Njoo na kiasi ulicho nacho.
You know, when we do anything in the Lord, God bless you. Just stand over there.
Tunachofanya kwa Mungu, Naomba ukae mahali hapa.
When you do anything to the Lord, the principle of the spiritual things, they must be done by faith.
Unapofanya kitu fulani kwa Mungu, kanuni ya mambo ya kiroho lazima yafanyike kwa imani.
If you wait until you have it,
Ukisubiri mpaka upate,
you cannot get it.
hautapata.
The things of the Spirit must be done by faith.
Mambo ya rohoni lazima yafanywe kwa imani.
We receive salvation by faith.
Tunapokea imani, tunapokea wokovu kwa imani.
Everything of the Spirit received by faith.
Kila kitu cha rohoni tunakipokea kwa imani.
Manda rabo rabrezite rebebe. Mazibro zinda rabakaya rabase. Ale. God bless you, mzee.
Mungu akubariki mzee,
Hallelujah. Sister.
dada,
Hallelujah. I'm still waiting. You just come.
bado nakungojea, unaweza ukaja.
Yeah. Yes, Lord.
Yes.
Yes, Lord. You. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We give you praise. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Mtumishi ataendelea kujifunza taratibu huo wimbo namna ya kucheza vizuri. Mungu akubariki mtumishi. Now listen. Listen.
Naomba usikilize.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
How much is that, man of God?
Imepatikana shilingi ngapi mpaka sasa?
200,075.
275,000.
We still need how much? We need like 700,050 and 50 and 25. 7. Okay, we need 700,000 and
Imepelea 725,000.
so many of you,
Wengi wenu,
we might be thinking that we need that amount today.
wengine mnafikiri labda hiyo fedha tunahitaji leo.
No.
Hapana.
From today, you can pledge.
Kuanzia leo unaweza ukaahidi siku ya mwisho itakuwa Jumapili.
The last day is on Sunday. Sunday evening, you come with it.
Jumapili jioni unakuja nayo.
How many have understood?
Wangapi wamenielewa?
So I want you to pledge.
Naomba sasa uahidi.
Just pledge.
Naomba tu uahidi
So that we can reach somewhere.
ili tuweze kufika mahali fulani.
How many are happy?
Wangapi wana furaha na hili?
You know, spiritual things, sometimes you must be pushed.
Unajua mambo ya rohoni, mambo mengine yanahitaji usukumwe, kwa sababu ni magumu sana na sio mepesi.
Because they are very hard. They are not easy. And sometimes God is going against our mind.
Na wakati mwingine Mungu anaenda kinyume na fikra zetu.
And also he can take what you have been depending on.
Anataka kuchukua kile ambacho ulikuwa unakitegemea.
Like what God did to Abraham.
Na kama kile alichokifanya kwa Ibrahimu.
When he wanted to bless Abraham with many children, God told Abraham to give Isaac.
Alipokuwa anataka kumbariki Ibrahimu na watoto wengi, alimwambia Ibrahimu amtoe Isaka.
Isaac was the only son
Alikuwa ni mtoto pekee katika umri ambao,
at the old age. At the old age, Abraham didn't have another son, but it was only Isaac.
yani katika umri wa uzeeni, hakuwa na mtoto mwingine, lakini alikuwa amebakiwa tu na Isaka.
But when God wanted to bless him with many children, God told him to give Isaac, the one he was depending on.
Lakini Mungu alipotaka kumbariki na watoto wengi, Mungu alimwambia amtoe Isaka, yule ambaye alikuwa anamtegemea zaidi.
And God told him to kill Isaac.
Na Mungu akamwambia muue Isaka.
Are you getting the picture?
Hivyo unapata hiyo picha?
Somebody's getting me here.
Kuna mtu ananielewa vizuri hapa?
Every spiritual things must be paid off.
Mambo yote ya rohoni lazima yagharimike, yaani uyagharimie.
So we want, if you are here,
Kama uko hapa
you want to pledge, I'm calling you again.
na unataka kuahidi, Ninakuita tena kwa mara ya pili.
Just come.
Njoo.
It is the Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu.
Come and pledge.
Njoo na uahidi chochote.
God bless you, those who are coming.
Mungu awabariki sana ambao mnakuja.
20,000. God bless you so much. Hallelujah. Can you clap your hand to Jesus?
Tumpigie Yesu makofi.
You know, to obey is another thing.
Unajua kutii ni jambo jingine.
Is another thing.
Yaani kutii tu ni jambo jingine.
These are the spiritual things.
Haya ni mambo ya rohoni.
They are the spiritual things.
Haya ni mambo ya rohoni.
So sometimes God is forcing us to do something.
Wakati mwingine Mungu anatusukuma tufanye mambo fulani.
We need big anointing.
Tunahitaji upako mkubwa.
Big anointing.
Tunahitaji upako mkubwa.
But big anointing, big price.
Na upako mkubwa unahitaji gharama kubwa.
If you cannot stretch yourself,
Kama huwezi kujisukuma mwenyewe au kujipanua mwenyewe, hauwezi kufika mahala fulani.
you cannot go somewhere. When a mother want to give birth,
Unajua mama anapoelekea kujifungua,
there is a point he has to stretch herself
kuna muda anatakiwa ajivute mwenyewe, ajisukume ili mtoto aweze kutoka.
for a baby to be born. If you don't want pain,
Kama hutaki kulipa hiyo gharama, kama hutaki maumivu, hauwezi ukaenda mahali popote.
you don't want pain, you cannot get anywhere. There are other things are bigger.
Kuna mambo mengine ni makubwa, yanapokuja yanakuja na maumivu.
When they are coming, they come with pain. But if you don't want to have pain,
Kama hautaki kuwa na maumivu,
you will remain in the lower class.
utaendelea kubaki eneo la chini.
You will desire bigger things, and bigger things will not come.
Utatamani mambo makubwa na mambo makubwa hayawezi kuja.
We want many people to come in our midst and to give big money.
Tunatamani watu wengi waje walete fedha kwenye huduma zetu, lakini sisi lazima tuwe watu wa kwanza kama mfano.
We must be an example. I'm telling you, what you plant is what you reap.
Ninakwambia kabisa, kile unachokipanda ndicho unachokivuna.
That is there in the Bible.
Hiyo ni kanuni iliyo kwenye Biblia.
How many are getting me?
Wangapi wananipata ninachokizungumza?
How many are getting me?
Wangapi wananielewa ninachokizungumza?
Pastor Jeremiah, I want you to give 1000,000.
Mtume Yeremia, nataka utoe 100,000.
This is what I want.
Hicho ndicho ninachokitaka.
Because the bigger blessing God is going to give you.
Kwa sababu baraka Mungu anaenda kuiachia kwako.
Have you agreed with me?
Je, unakubaliana na mimi?
Pastors, God is going to bless us.
Mungu anaenda kutubariki sana.
Can you clap your hand to Jesus?
Unaweza kumpigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi.
We are not poor.
Sisi sio maskini.
Yes, 100,000.
Sisi sio maskini.
If God can give us an assignment to raise 1 million
Kama Mungu akitupa jukumu la kukusanya shilingi milioni 1 na tukashindwa,
and we fail, what if we are given the assignment of raising 10 million?
je, kama tukipewa kazi ya kukusanya milioni 10
And we need big things.
na tunahitaji mambo makubwa makubwa,
Bigger. There is a big anointing God has released
kuna upako mkubwa ambao Mungu ameuachilia ndani ya maisha yetu.
upon our life here. That anointing will need much money.
Huo upako utaleta fedha nyingi zaidi,
And you are the one to stand before the people to raise that money.
na wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kusimama kwanza kusema hizo fedha.
So if I am not a giver, God will harden the hearts of other people.
Kama mimi sio mtoaji, Mungu ataifanya mioyo ya wengine kuwa migumu, hawatotoa.
They will not give. Even if I speak until I cry, they will not.
Hata kama nitaongea mpaka nikalia, hawatotoa.
Because God sees the heart.
Mungu anachoangalia ni moyo,
And faith without action is dead.
na imani bila matendo imekufa.
One of the things which has made us down,
Kuna moja ya vitu ambavyo sisi vimetufanya kuwa chini
it is the spirit of excuses.
ni ile roho ya kuwa na visababu.
We have a lot of excuses.
Tuna sababu nyingi sana.
God, I don't have.
Unajua Mungu, mimi sina.
What if Abraham could tell God, God, I don't have many children, I cannot give this one?
Hebu inakuwaje kama Ibrahimu angemwambia mimi sina watoto wengi na mtoto mmoja tu siwezi kumtoa?
Could God give Abraham many children?
Je, Ibrahimu angepewa watoto wengi ambao,
Could God give Abraham many children?
je, Mungu angepatia watoto wengi Ibrahimu?
Whatever God has given you
Chochote Mungu alichokupatia sio mali yako.
is not yours. It's a seed.
Hiyo ni mbegu ambayo unatakiwa kuipanda, na hiyo mbegu itakuwa na itazaa matunda mengi, na hayo matunda ni ya kwako wewe, lakini sio mbegu.
You have to plant it. And that seed will grow and will bear much fruits. And those fruits are yours, but not the seed. How much is there, Pastor?
Imefika kiasi gani?
What is the total amount?
Total is this one.
400,080. Who is giving 20, 20, 20,000?
Nani ambaye anatoa shilingi 20,000?
I just need 20.
Nahitaji shilingi 20,000.
What is this?
It's 408,000 and 8.
400 and I want it to be at least 500,000. How much remain here?
8, 92, 9, 92.
92,000. What about this?
Now remaining 72.
72. We are still remaining with 72.
Tumeongea na 75.
Yes, we need 72,000.
Tunahitaji 75, shilingi 75,000. 72.
72.
Okay, 72.
At least we reach a half.
Ili tufikie angalau nusu.
Maybe God will continue to speak with us.
Mungu ataendelea kuzungumza na sisi na najua hiyo fedha itakamilika.
And I know that amount will. Because the things of the Lord.
Kwa sababu naamini mambo ya Mungu.
No, no, no.
I'm giving 20.
Hapana, hapana.
We are?
I'm giving 20.
Okay, Pastor Enoch is adding on 20.
Mchungaji Enoch anaongezea shilingi 20,000.
Can you clap your hand to Jesus?
Pigie Yesu makofi.
Now that is how much?
So
Yes, mzee wa kanisa.
22.
Yes, Mama Mzee is adding 22,000.
Wait.
22,000. And Brother George, 20.
Remaining 30.
Brother George, 20 also. People now have the anointing has increased.
20. Yeah, it's over. Let me write
It is over. If it is not over, we'll demand you that amount of money.
You just go on. Maybe the Holy Spirit will talk to you.
Okay, now we have 500,000. So when you are going, you ask God, translate.
Sawa. Utakapoenda nyumbani muulize Mungu,
What are you going to do
nini unaenda kufanya
to fix the balance?
kumalizia kilichobakia?
Because the Lord has asked us to raise 1 million.
Kwa sababu Mungu ametuambia tukusanye kiasi cha shilingi milioni 1.
We have to do it.
Tunapaswa kufanya.
If we fail, God will raise another body.
Kama tukishindwa, Mungu atamuinua mtu mwingine kule na atafanya zaidi ya hiki na atachukua baraka zetu zote.
And he will do more. And he will take all of our blessings. But we are not ready in Jesus' name.
Lakini hatuko tayari kwa jina la Yesu.
We are not ready in Jesus' name.
Hatuko tayari kwa jina la Yesu.
Our blessings belong to us.
Baraka hizi ni mali yetu.
How many are believing what I'm telling?
Wangapi wanaamini kile ninachokizungumza?
Amen. God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Go and pray and the Lord will talk to you.
Nenda na ukaombe na Mungu atasema na wewe.
So I want Pastor Sam, you just come and pray for us.
Muombe mchungaji Samu aje aombe kwa ajili yetu. Naomba tusimame watumishi wa Mungu hapa haraka haraka.
Just stand up over here and he will be praying for us. And I still have some things to do.
Bado kuna mambo natamani kuyafanya.
Thank you so much.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you so much, Pastor Zakaria.
Asante mchungaji Zakaria.
Thank you so much, everyone.
Ninamshukuru kila mmoja.
I appreciate.
Ninathamini.
Thank you.
Asanteni.
When we just read a scripture
Tumesoma andiko hapa
in 2 Kings chapter 4.
kwenye ile Wafalme wa Pili sura ile ya 4.
The woman came
Mwanamke alikuja kuja kwa nabii Elisha
to Prophet Elisha and said,
na akasema,
I need anointing.
ninahitaji upako,
They are taking my people.
wanataka kuja kuchukua watoto wangu.
She was hungry. She wanted something.
Alikuwa na njaa kwa sababu alikuwa anataka kitu fulani.
And then the prophet
Lakini baadaye nabii akamwambia,
asked him, what do you have
akamuuliza kwamba je, una nini wewe
in your house?
ndani ya nyumba yako?
And he said, I have a small jar of oil.
Akasema mimi nina chupa tu ina mafuta kidogo.
When God was teaching me some time ago
Mungu wakati ananifundisha miaka mingi ya nyuma kule
about the move of God
kuhusu mtembeo wa Mungu na kuhusu mambo ya uamsho,
and revival, God told me that the move of God is not complete
Mungu akaniambia kwamba uamsho au mtembeo wa Mungu haujakamilika bado mpaka pale watu watakapotoa.
unless people give. Because God knew my weakness.
Kwa sababu Mungu anajua udhaifu wangu.
My weakness is to tell people to give.
Yaani udhaifu wangu mimi ni kuambia watu watoe.
But I thank God for the Holy Spirit
Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
who helps us in our weaknesses.
Ametusaidia kwenye udhaifu wetu.
God has spoken to Pastor Zachariah.
Amezungumza na mtumishi wa Mungu Zakaria.
So I believe what you're giving
Ninaamini kile unachokitoa
is like the woman in Second Kings chapter 4.
itakuwa kama yule mwanamke kwenye ile Wafalme wa Pili sura ya 4.
She wanted big,
Alikuwa anataka kitu kikubwa, lakini alikuwa na kitu kidogo.
but she had something. Always God will ask you, what do you have?
Mungu mara nyingi atakuomba kile ulicho nacho,
And then after that, they told her, go and borrow
na baada ya hapo wakati atakwambia nenda kaazime, nenda kaazime vyombo, nenda kaazime vyombo.
vessels. Go and borrow vessels. That man is not mine.
Hiyo fedha sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
It's for the Holy Spirit. You're giving it to the Holy Spirit, not me.
Mnayempatia sio mimi, bali mnampatia Roho Mtakatifu.
And I told him, go and borrow
Akamwambia nenda kaazime
so that you feel this little you have
ili ujaze sasa, kwa kupitia hiki kidogo ulicho nacho ujaze
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
And so God will multiply what you have
Mungu ataongeza kile ulicho nacho na kile ambacho unakitoa katika jina la Yesu.
and what you're giving in the name of Jesus. Just raise up your hands.
Naomba unyoshe mkono wako.
Father, I thank you for your servants.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako.
Father, they've given, and others are still giving.
Baba, wametoa na wengine bado wanaendelea kutoa.
Others will look for more vessels
Wengine wataenda kuazima vyombo vingi ili waweze kutoa, kwa sababu wanataka vingi zaidi, wanataka zaidi.
to give because they want more. More. I pray right now, like you visited the widow
Ninaomba sasa hivi kama ulivyomtembelea yule mama mjane
and you multiplied what she had.
na ulimwongezea kile alichokuwa nacho,
She literally gave what she had to you,
kweli alitoa kile ambacho alikuwa nacho, na alipokitoa kwako Bwana uliongeza.
and you multiplied it. It is my prayer now that you multiply what your servants have given.
Ni maombi yangu sasa kwamba waongeze kile ambacho watumishi wako wametoa.
Told them that they have not given to me, but they have given to the Holy Spirit.
Nimewaambia hawajatoa kwangu, bali wamekupatia wewe Roho Mtakatifu, na hakuna ambaye amewahi kutoa kwa Mungu akabakia maskini.
And no one has ever given to God and remained poor. Father, they've given under the anointing.
Baba, wametoa chini ya upako wako.
Let abundance come to them.
Acha utele uje, utele katika jina la Yesu.
Abundance in the name of Jesus. Increase and enlargement.
Waongeze Bwana utele katika jina la Yesu.
Yes, abundance in the name of Jesus. Increase and enlargement.
Ungeongeza Bwana, naomba katika jina la Yesu, utele katika jina la Yesu, ongeza na wapanue.
Abundance in the name of Jesus. Abundance in the name of Jesus. Increase and enlargement. Abundance in the name of Jesus.
Baba, naomba katika jina la Yesu, waongeze na wapanue, kuwe na uzidisho, kukawa na uzidisho, kuwa na uzidisho.
Increase and enlargement. Multiplication. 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 May God multiply you.
Ongeza Bwana Mungu na kuongeze, kuwa na maongezeko ndani ya fedha zako, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi, katika jina la Yesu.
May God multiply you. May there be multiplication of your finances. Of your finances. Of your finances. In the name of Jesus. Multiplication.
Kuwa na maongezeko, kuwa na maongezeko, utele, ongezeko, ongezeko, utele, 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 ongezeko, utele, ongezeko, utele, utele, ongezeko.
Multiplication. Abundance. Multiplication. Multiplication. Abundance. Multiplication. Abundance. Multiplication. Abundance. Multiplication. Abundance. Multiplication. Multiplication. No more poverty in your house.
Hakuna tena umaskini kwenye nyumba yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May God multiply you.
Mungu na kuongeze, Mungu na kuongeze, Mungu na kuongeze.
May God multiply you. May God multiply you in Tanzania. Yes, may your influence increase.
Acha ushawishi wako ongezeke, ushawishi wako ongezeke.
May your influence increase. I see churches in South Africa.
Ninaona makanisa South Africa, ninaona makanisa kila mahali, naona Zambia na Mozambique.
I see churches everywhere. Zimbabwe, Mozambique. Increase.
Ongezeka, kuwa na ongezeko.
Multiplication. You've given under the anointing.
Umetoa chini ya upako, ongezeka, ongezeka, kuwa na ushawishi, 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 ongezeka, kuwa na ongezeko, uleta pesa sije kwa katika jina la Yesu.
Increase. Increase. Influence. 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 Increase. Multiplication. Big money. Come to him in Jesus' name. Increase and multiplication.
Ongezeka, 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 ongezeka na uzidi katika jina la Yesu.
Increase and multiplication. In the name of Jesus. Increase and multiplication.
Ongeza, ongeza Bwana, ongeza na uzidishe, ongeza na uzidishe, ongeza na uzidishe, ongeza na ongeze, ongeza Bwana.
Increase and multiplication. Increase and multiplication. Increase and multiplication. Increase. Multiply. We break the yoke of poverty.
Tunavunja roho maskini.
After this conference, you'll never be poor.
Yaani baada ya hili kongamano hautakuwa maskini, hautakuwa maskini.
You'll never be poor. You'll build your house.
Utajenga nyumba yako, Utafanya mambo makubwa.
You'll do great In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Increase and multiplication.
Ongezeka na uwe na utele.
Increase.
Ongezeka.
Increase.
Ongezeka.
Increase.
Ongezeka.
You'll be rich.
Utakuwa tajiri.
You'll be powerful.
Utakuwa mwenye nguvu.
You'll be rich.
Utakuwa tajiri.
You'll never be a poor woman.
Hautakuwa maskini tena.
Woman of influence.
Utakuwa mtu mwenye ushawishi.
Greatness is with you.
Kuna ukuu ndani yako.
Increase and multiplication.
Ongeza, ongezeko.
Increase and multiplication.
Ongezeko, ongezeko. Na ongezeko.
Increase and multiplication.
Ongezeka.
Multiply her.
Ongezeka.
Increase her. Let things work.
Acha mambo yafanye kazi.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Let the anointing flow and never stop.
Acha upako utembee na usikatike.
Let it flow in your life.
Umiminike.
Increase.
Ongezeko.
Multiplication.
Ongezeko.
Abundance.
Utele.
May you be rich and full of the Holy Spirit.
Uwe tajiri. Na ujawe na nguvu ya Roho Mtakatifu.
But a rich man.
Uwe tajiri kabisa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.